Akizungumza na kituo hiki mapema leo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Shimimana Ntuyabaliwe amesema lengo la matembezi haya ni kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, huku akibainisha kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema sio kila ulemavu unaonekana.
Taasisi yetu imeandaa matembezi ya hisani ambayo yanajumuisha kutembea pamoja na kukimbia pamoja na mbio za baiskeli ambayo yanafanyika rasmi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtu mwenye ulemavu duniani. Na matembezi haya yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 11, tokea mapema asubuhi saa 12. Kwa nini tunafanya matembezi haya? Kama nilivyosema ni kuadhimisha siku ya mtu mwenye ulemavu duniani, na tunatumia kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mtu mwenye ulemavu duniani ya Umoja wa Mataifa inayosema sio kila ulemavu unaonekana. Na hivyo basi tumechagua afya ya akili ili kuweza kuondoa ukimya na kuondoa zile mila na dhana potofu zinazozunguka magonjwa pamoja na ulemavu wa akili. Na tumechagua aina tatu za ulemavu wa akili ambao ni ulemavu wa akili wenyewe, ulemavu wa kisaikolojia pamoja na usonji.
Bi Shimimana amewataka Watanzania wote bila kujali makundi yao kujitokeza kwa wingi kushiriki matembezi haya yenye lengo la kuhamasisha mabadiliko na mtazamo wa jamii juu ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kuenzi mchango wa Dr. Reginald Mengi enzi za uhai wake.
Taasisi yetu ni baraka kwa watu wenye ulemavu, lakini tunaobarikiwa zaidi ni sisi ambao tuko kwenye taasisi, kwa sababu jina la Dr. Reginald Mengi linafahamika vizuri miongoni mwa watu wenye ulemavu na jamii yote ya watu wenye ulemavu. Na anakubalika kwamba ni mtu ambaye kweli aliwapenda watu wenye ulemavu na alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anatetea, anawawezesha na anawaheshimisha watu wenye ulemavu katika jamii hii. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunaendelea kuwepo nao na wanatupa ushirikiano kama ambavyo na sisi tunafurahi kufanya kazi na wao.
Watu wenye ulemavu mara kadhaa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi katika maisha. Wengine wamekuwa wakikabiliwa na vitendo vya kubaguliwa, huku wengine wakitengwa na kukataliwa kutokana na ulemavu wao. Matembezi haya yatakuwa na lengo la kuunganisha nguvu ya wadau katika shabaha moja, mbali na kusherehekea ueleweshwaji wa umma katika masuala ya afya ya akili. Flora Gilvlana Clement ni meneja mradi kutoka taasisi ya Dr. Reginald Mengi na anaeleza sifa za watu kushiriki katika matembezi haya.
Napenda kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki matembezi yetu ya hisani ambayo tumeyapa jina DRMF Walkathon ambayo yatafanyika tarehe 29 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Nawakaribisha wote. Hakuna kipingamizi cha mtu kuto kushiriki kwa sababu ni matembezi jumuishi. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote ambao wenye ulemavu na ambao hawana ulemavu kuja tushiriki pamoja ili tuweze kusherekea siku ya mtu mwenye ulemavu ambayo inafanyika ambayo maadhimisho ni tarehe 3 Disemba. Mbali na hapo pia tunasherekea ueleweshaji na uhamasishaji wa umma kwenye swala zima la elimu ya afya ya akili.
Takribani 10% ya idadi ya watu kote duniani ni walemavu. Baadhi ya walemavu wamekuwa wakifungiwa majumbani na familia zao kwa sababu wanachukuliwa kama watazitia aibu familia hizo, huku wengine wakiendelea kukumbana na vizuizi katika jamii. Hivyo jamii inashauriwa kuthamini na kuwatunza watu wenye ulemavu ili waishi maisha bora kutokana na changamoto zinazowakabili. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Damian Mikwa.